Sura ya 11. Mawio ya leo yanaelekea kuwa na kiza kisicho cha kawaida, anajisemea kijakazi Sauna huku akijipindua kusikiliza mlio wa king'ora unaosikika kwa mbali. Anaenda miayo na kujikokota kutoka kitandani. Maungo yake ambayo daima huwa mepesi yanahisika kuwa mazito kama nanga. Anatamani kurudi kitandani alale, lakini inabidi amtayarishe Bi Kangara kiamsha kinywa. Ana miadi ya mapema na mzalendo mmoja jijini. Sauna anaingia jikoni na kujifunga kimori tayari kuanza kuchoma mandazi. Mara moyo unaanza kumwenda mbio na vipapasio vya akili yake kusimama wima. Anajihisi kama anayejitarajia kuanza kinyang'anyiro kikali cha upiganaji masumbwi. Kwa mbali anasikia mbisho hafifu langoni mwa jumba hili. Anatoka nje kwenda kuitika mbisho huo. Ghafla uso wake unakumbana ana kwa ana na polisi. Mara anasikia moyo wake ukimwambia yako ya 40 imefika. Huku akijaribu kuvaa tabasamu na kuwakaribisha maafisa hawa nyumbani. Muda umepita tangu Sauna kuwatorosha Dick na Mwaliko. Amefanikiwa kumbadilisha Dick kwa kitita cha pesa. Dick sasa ni mali ya mzee Buda. Yatakayomfika ni yake na malaika wake, aliwaza Sauna siku alipomkabidhi Dick kwa mzee huyu. Mwaliko naye amepelekwa kwa Bi Kangara apate mbavu kidogo kama asemavyo bibi huyu, kisha atafutiwe cha kufanya. Mwenyewe Sauna ataishi na mtoto huyu hapa kwa muda ili amsaidie kuzoeana na mwenyeji wake. Sauna ameishi kupata ujira wake kwa kazi hii pia, na yu tayari kuondoka asubuhi ya kuamkia Krismasi baada ya kukamilisha kazi fulani anayotarajia. Hata Sauna anapowazia matendo yake, hasa ya hivi majuzi, anatamani kujisuta. Anahisi kwamba hafurahii kazi hii yake. Hata hivyo, ndani ya nafsi yake anaukemea moyo wake ambao unataka kuipweza ari yake. Mlaani shetani, Sauna aliuambia moyo wake. Unajua kwamba mimi sikuumbiwa ujalaani. Walimwengu ndio walionifinyanga upya wakanipa moyo wa ujabari. Fikiria wewe, ukigoli, kifua ndio kinaanza kuvuvumika. Kisha unaamka usiku kumpata baba yako kwenye chumba chako cha malazi. Anakutenda ya kutendwa. Asubuhi huna hata uso wa kumtazamia yeyote wala kinywa cha kumwambia mama yako kuhusu feli uliotendewa. Na utamwambia vipi mja huyu, na daima yeye ni mwanamke, taa atakalo babako yeye huliridhia bila swali. Na ikitokea kwamba atauliza swali, anakuwa mpokezi wa makonde, vitisho na matusi. Hebu yatie haya kwenye mizani. Baada ya mwezi mmoja unaanza kushikwa na kisulisuli, kichefuchefu na asubuhi nacho kinakuandama. Fikira zako za kitoto zinakutuma kuwaza kuwa ni malaria au homa ya matumbo. Unamwambia mama yako ambaye anaonekana kushtuka kiasi. Mama anapokupeleka hospitali anapasuliwa mbarika, nawe limbukeni hujui lolote. Mnapofika nyumbani anakuhoji, nawe hujui kuficha lolote. Unamwambia imekuwa mazoea baba yako kukuhujumu kila apatapo nafasi. Sauti ya mama yenye uchungu na kuvunjikiwa inasikika. Hili haliwezi kukubalika. Kujipagaza uzazi na ulezi katika umri huu. Tena mzazi mwenzio si mwingine ila baba yako. Lazima nitatue haya kabla wenye macho hawajaanza kuona. Moyo wangu uchungu na kukata tamaa kulikonikumbatia nilipotoka hospitali hakuwezi kumithiliki.
Sikuweza kuamini kwamba mama yangu angekuwa amiri jeshi wa mauaji. Maskini kitoto changu kilitunguliwa kabla hata akijaumbika. Linalonikatakata maini zaidi ni kwamba mama alinionya dhidi ya kumwambia yeyote kuhusu unyama wa baba. Hata sasa namwona mama akisema huku kilio kimemvaa. Mwanangu, usimpake tope baba yako. Amekuleta kwa miaka yote hii kama mwanawe, japo kwa kweli hakukuzaa wewe. Ndiye aliyenivaa kutoka kwenye umaskini alionipakaza baba yako mzazi baada ya kujizika kwenye unywaji wa dengelua mitaani na kujisababisha kupigwa kalamu. Msamehe Bwana Maya, hakuna mja aliyekamilika. Maneno haya ya mama mzazi yalinitonesha jeraha zaidi. Nilijua kwamba mama alikuwa mjane wa Bwana Kero, lakini haya ya kuwa Bwana Maya si baba yangu hayaaminiki. Kumbe kiumbe huyu alimkimbia baba yangu hata kabla hajafikwa na mauti. Nilimaka sana. Baada ya tendo hili la mama, niliamua kwamba nyumbani pa Maya hapaniweki tena. Nilitaka kutokomea popote pale. Sikuwa na cha kujivunia, sikuwa na utu. Heshima yangu kwa mama na kwa baba Maya walikuwa wamekwisha kuisagasaga. Usuli niliokuwa nimejivunia ulikuwa umetokea kuwa bandia. Sikuwa na matumaini wala hamu ya kuendelea na masomo yangu baada ya kuhujumiwa kimapenzi na kihisia. Asubuhi moja mbichi ilinipata kwenye baraste kuu. Nimeamua kutamba na ulimwengu. Nimefanya kazi katika machimbo ya mawe. Nimewahudumia waungwana kwa namna zote katika majumba ya kuuzia pombe. Nimeuza maji ya mito na madimbwi yaliyotiwa kwenye chupa zenye vibandiko vya kuvutia ati ni mineral water. Sijui ni mangapi sijafanya katika sayari hii. Hadi pale alipotokea mja huyu wa imani, Bi Kangara, ambaye alinifunza mbinu mpya ya kujinyanyua. Na yakumbuka kwa maneno yake vyema. Nakumbuka akinisihi, wenye hadhi na mali wanahitaji wafanyakazi wa kuwaendelezea biashara zao. Nawe ninavyokuona ni mhitaji, mkulima hasa ambaye hastahili kuchagua jembe. Pana soko kubwa la binadamu katika mitaa ya watu wa kimo wastani kiuchumi. Hawa wana familia changa zinazohitaji ulinzi wa vijakazi. Unajua tena kuwa wanawake siku hizi wamejitia kiguu na njia kuwasaidia waume zao kuzikimu familia zao. Wengine wanajitia kufanya kazi ili washindane na waume zao tu. Njia mufti ya kufanikiwa katika biashara hii ni kujitia unyenyekevu, kufanikiwa kuwaaminisha waajiri wako kuwa unavipenda vitoto vyao hata vile ambavyo havipendeki. Hili litakupa nafasi ya kuwateka watoto hawa. Soko ni pana, mwanangu, wanunuzi ni wengi kuliko bidhaa zenyewe. Nami niliyakubali maneno yake. Sauna alianza kazi yake. Ni kazi ambayo ilimpa pato kubwa sana, hata akataka kuyasahau yaliyopita na kuwasamehe walezi wake. Hata hivyo, kadri alivyopata ndivyo tamaa ilivyozidi kuwanda. Hatimaye ulanguzi wa binadamu uligeuka kuwa ngozi yake, na sasa yu tayari kushika tariki kutekeleza utumwa mwingine wa Bi Kangara. Safari yake ilipata mkondo mwingine baada ya polisi kupata fununu kuhusu njama ambazo yeye na Bi Kangara walikuwa wakiendesha. Mabibi hawa walikuwa na mtandao ambao kazi yake ilikuwa kuwauza watoto na vijana. Bi Kangara ndiye aliyekuwa kinara wa mtandao huu. Huyu aliishi katika mji wa Gushi. Sauna alikuwa mmojawapo wa mawakala wake wa mashinani, grassroots agents kama alivyowaita Bi Kangara. Kupitia kwa juhudi za Sauna na wengine, Bi Kangara alifanikiwa kupata wasichana wa kuuza katika madanguro, wavulana wa kuwapelekea matajiri ambao walishiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya na wafanyakazi katika makasri ya matajiri.
Na katika mashamba ya mikahawa na michai. Wengine walisafirishwa ughaibuni ambako waliahidiwa kazi. La kusikitisha ni kwamba vijana hawa walipofika ughaibuni walipata kwamba kazi zenyewe ni za kujidhalilisha. Wakawa kama waacha mbacha kwa msala ambao kwa kweli uliishia kuwa duni kuliko mbacha. Wapo walioteswa na waajiriwa hao hata wakajiuma vidole na kutamani kusagika kwenye kinamasi cha uhawinde na ukosefu wa nafasi za kazi waliouacha nchini kwao. Asubuhi hii ndiyo iliyozaa siku ya 40 kwa Sauna. Polisi walipopashwa habari kuhusu maficho ya Bi Kangara, walishika tariki moja kwa moja hadi nyumbani kwake ambako waliwatia mbaroni Bi Kangara na Sauna. Mabibi hawa walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la ukiukaji wa haki za watoto. Wakarambishwa miaka kadha gerezani na kazi ngumu. Mwaliko alichukuliwa na polisi kuhojiwa. Polisi walijaribu kumhimiza Mwaliko kukumbuka kwao, lakini hakuweza. Visa alivyokuwa ameshuhudia katika umri wake mbichi vilikuwa vya kusikitisha. Vilimtia utando ubongoni asiweze kufikiria lolote. Alichoweza kukumbuka ni kwamba alikuwa na ndugu wawili, Umu na Dick. Alikumbuka pia kwamba alikuwa na mama mbaya ambaye hakuwapenda. Baba, kulingana na Mwaliko, alienda kwa Mungu, lakini alikuwa mzuri. Polisi walimpeleka Mwaliko katika kituo kimoja cha watoto mayatima kilichoitwa Benefactor. Kituo hiki kilisimamiwa na watawa wa kundi la Mtakatifu Teresia. Hapa Mwaliko aliweza kuendelea na masomo yeye na wenzake. Neema, alisema Mwangeka huku amemwekea mkono begani, usiwe na mawazo finyu na hasi kuhusu kupanga mtoto. Wanasema wasemao kuwa ukimlea wako na wa mwenzio mlee. Hakuna udhaifu wowote katika kumpanga mtoto. Tumejaribu kupata mtoto, huu ni mwaka wa 5 sasa. Si kwamba hatuna uwezo wa kupata kizazi. Umetunga mimba si mara moja wala mbili. Umefanikiwa hata kuilea mimba hadi ikakomaa. Tukaweza hata kukipata kilaika mikononi mwetu, lakini haikuwa baraka yetu. Mwanetu Bahati was a sickle cell case. She did not survive her first week. Nilimtazama uhai ukimponyoka bila hata uwezo wa kumwokoa, pamoja na kwamba mimi nina shahada za uzamili katika uuguzi. Hujui simanzi iliyonivamia kukutazama wewe alfajiri hiyo ukigaragara kitandani. Unauguza donda la CS na zaidi jeraha la kumpoteza mwana linaofanya moyo wako kutoka damu. Mke wangu, kubali tumpange mtoto, huenda hata Mungu akatujalia wetu halisi baadaye. Teddy, Neema alimwita Mwangemi kwa jina lake la Kiingereza. Ndilo alilozoea, ndilo linalomkumbusha pendo lao, uchumba na ndoa. Si kwamba nakataa kumlea mwana wa mwenzangu. Natamani sana kukipakata kilaika kiwe changu au cha mwingine. Hata hivyo, ninapowazia kumpanga mtoto, dhamiri yangu hunisumbua sana. Hukumbuka nafasi ambayo Mungu alinipa ya kumpanga mtoto, lakini nikakitema kama masuo. Maneno haya yalifungua pazia la jukwaa la mawazo ya Neema. Akaanza kumsimulia mumewe, la kuisimulia hadithi aliyoitunga yeye mwenyewe kwa matendo yake miaka 10 iliyopita. Siku hizo nilikuwa nikifanya kazi kama hasibu mwandamizi katika hazina ya kitaifa, alianza Neema. Asubuhi moja ya umande ilinipata nimeshuka kutoka kwenye daladala na shika tariki kuelekea ofisini. Mzizimo wa Julai uliidhulumu ngozi yangu laini. Nikalaani msongamano wa magari jijini, ukosefu wa mahali pa kuegesha na ada kubwa iliyotozwa walioazimia kuendesha magari yao hadi kitovu cha jiji. Laiti vinara vya jiji wangaliboresha hali, ningeliweza kulitumia gari langu.
Ujia ulioelekea afisini mwangu ulikuwa katikati ya safu mbili za majengo ya zamani. Viambaza vya majengo haya vilihimili kila aina ya taka. Si maandishi yenye matusi, si michoro ya picha za wanawake mashuhuri na wanaume wa kutajika ambao wachoraji wake husema kuwa ndio waliowakweza vitini, si laini za michirizi ya mikojo. Vyote vilishindana na kuyatia nakshi mahali hapa. Mtu alilazimika kupitia hapa akienda mchaka mchaka huku ameiziba pua, huku akijihadhari asije akatia wayo kwenye dongo lisilokanyagika. Nilichapuka nikapapatika mahali hapa, nikawa ninakabiliana ana kwa ana na lima la taka lililojikita hatua moja moja kutoka afisi ya Wizara ya Fedha. Biwi hili ambalo liliselelea hapa kwa miaka na mikaka lilikuwa mkabala mwa dirisha la afisi ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Nilikuwa nyuma ya kundi kubwa la wapita njia ambao walilipita jalala hili wakitazama kando kana kwamba wanahofia kitu fulani. Nilipokaribia biwi hili, nilisikia sauti fulani dhaifu mawazoni mwangu, ng'aa ng'aa. Niliipuuza sauti hii nikidhani kuwa huu ni wangu wa sauti ya kitoto cha jirani yangu ambacho kilikuwa na mazoea ya kulia usiku kucha. Mara sauti hiyo ilisikika tena, ikanituma kutazama kando. Hapo hapo katikati mwa kilima hiki cha taka niliona karatasi ya sandarusi ikifurukuta katikati ya fondogola kila aina. Kufurukuta huku kuliandamana na kilio kile hafifu. Moyo uliniambia nijipitie kama walivyofanya wenzangu. Hata baada ya kuniona nikichunguza kilichosetiriwa na mchafukojo huo wa vitu, sauti ya mpita njia mwenzangu ikaniambia, usijitie kubeba mzigo ambao si wako. Je, umepata vijusi vingapi hapa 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 vimetupwa vikajifia? Je, iwapo huu ni mtego wa kukupagaza wizi wa binadamu, utakuwa mgeni wa nani? Hata hivyo, nguvu imara za kimaumbile zilinisukuma nikainama kwenye mchafukoge huo wa taka. Nilitwaa ile karatasi ya sandarusi nikaifunua na kupata kilaika cha kike. Nilipoigusa tu kilitia vikono vinywani na kulala. Sasa safari yangu ilichukua mkondo mpya. Nilifululiza moja kwa moja hadi kituo cha polisi na kuwaeleza kadhia yangu. Askari alikisikiliza kisa hiki huku akiandika kwenye OB. Afisa huyu alinitazama kwa bezo akasema, huku akitikisa kichwa, wanawake ni viumbe wa kushangaza sana. Ya nini kuilea mimba kisha kuja kutupa matokeo yake? Lipi linalogharimu zaidi, kutunga mimba au kujikopoa mtoto na kutupa? Mbinu bora za kuavya mimba zipo, hata za kudhibiti uzazi zipo, na hao wanazikaidi na kuambulia ujauzito huku wakijua hawawezi malezi viumbe hivi. Afisa yule alisema haya kisha akaendelea, asante sana bi mdogo, natumai utakuwa radhi kuandamana nasi hadi kituo cha watoto cha Benefactor. Huko mtoto huyu anaweza kufadhiliwa. Mara moja moja hutokea wahisani wakawapanga wakaishi katika familia halisi. Mtawa Cesarina alitukaribisha afisini mwake kwa bashasha. Karibuni, alisema. Naona mmetuletea kilaika. Siku hizi imekuwa ibada kuvipokea. Juzi mmoja aliachwa hapa hapa langoni mwetu, kafunikwa kiblanketi kikuukuu. Inatisha jinsi binadamu amezika hadhi na utakatifu wa maisha ya mja katika kaburi la sahau. Askari alisema, huyu hapa ameokotwa na binti huyu kwenye jaa la taka. Kisha akaongeza, huenda akataka kueleza kadhia yenyewe. Nilimsimulia Cesarina kisa changu. Alikisikiliza bila kuonyesha hisia yoyote ya kushtuka, ila uso wake ulitwaa vituta vilivyoficha huzuni na kuudhika. Mtawa huyu akasema, asante sana Neema, kwa utu wako. Kitoto hiki kimepata kwao. Hapa tutakiita Riziki. Riziki Immaculata. Najua itatokea familia hitaji kuja kutaka kumpanga kama mwanao. Siku hizi hata walio na watoto wao halisi hujitolea kuwachukua na kuwahalalisha wana wa wengine kuwa wao. Hata vijana kama wewe hutokea mara moja moja wakawahalalisha watoto kama hawa kuwa wao, hata kabla ya kufunga nakidi, akaongeza Cesarina. Nilimtazama mja huyu wa Mungu kwa mshangao. Nikamuuliza, "Sister, unawezaje kumridhisha mwanagenzi mtoto? Mtu utawezaje kulea ikiwa hata hujaulimbuka uzazi?" Cesarina alinitazama kwa macho yaliyopenya hadi moyoni mwangu, akasema, "Haya yametokea. Kumbuka hata mtu anapopata mtoto wa kwanza huwa mwanagenzi wa uzazi na ulezi. Isitoshe, kutoa ni moyo. Wanaojisabilia kuwachukua wana hawa huwa na mioyo kuza. Na usidhani tunawakabidhi wana hawa kiholela. Tunawahoji na tukiridhika kwamba ni watu thabiti kiroho, kihisia na kimawazo, tunawaridhisha wana hawa kisheria. Hadi sasa najutia kutouzingatia ushauri wa Cesarina kwamba hata mimi naweza kuhojiwa na nikafaulu, ninaweza kuhalalishiwa Immaculata. Mungu alikuwa amenikabidhi mtoto, nami nikamkataa kwa kujionga kuwa aliyetingwa na kazi nyingi, hivyo kitoto hicho kingekuwa mzigo. Fikiria wewe Teddy, hata niliwahi kuwaza kuwa siwezi kumpanga mtoto huyu kwani sijui ukoo wake. Nilijiuliza, je, ikitokea kuwa nasaba yao ni ya watu wenye kifafa au hata wenda wazimu, nani atashinda hospitali akikiuguza? Laiti ningelijua, alisema Neema na kukata usimulizi wake ghafla, huku akifuta machozi na kumalizia kilio kilichomjaa kifua tele. Neema mke wangu, alisema Mwangemi, usijisulubu kwa kosa ambalo ulilitenda kwa kutokuwa na ufahamu bora wa malimwengu. Hayo yamepita. Immaculata hakupangiwa kuwa mwanao. Inaridhisha kwamba wewe ndiwe uliyemwokoa. Labda angekuwa kitoweo cha mataya ya majibwa koko. Labda hata angeambulia kichomi kikampoka roho yake changa. Hayo sasa yamepita, si ndwele hasa. Ninalokuomba ni kwamba uridhie rai yangu ya kumpanga mtoto. Ukitaka tunaweza kwenda papo hapo kwenye kituo cha watoto cha Benefactor. Hayumkiniki kuwa tutampata Immaculata, lakini sina shaka kwamba tutapata mtoto. Sisi wenyewe ndio tutakao muumba mwana huyu kihulka kutokana na malezi yetu. Neema alikubali rai ya Mwangemi na leo hii wamo afisini mwa mtawa anayekisimamia kituo cha watoto cha Benefactor. Neema anasikitika kwamba hakumpata Cesarina ambaye alikuwa ameondoka na kurudi kwao ughaibuni. Aliyeshika usukani ni mtawa Anastasia Mwale. Karibuni, alisema mtawa Anastasia. Tulipata ombi lenu kuhusiana na suala la kumpanga mojawapo wa watoto wetu. Tuna kijana mmoja wa kiume. Ikiwa mtafaulu katika mahojiano nitakayowapitisha, kituo hiki kinaweza kuwatayarishia na kuwakabidhi stakabadhi rasmi za kumpangia mtoto huyu. Baadaye nitazungumza na mtoto mwenyewe kabla yanyi kuja kumchukua. Ni kijana mchangamfu. Kila mara huniambia kuwa ana ndugu wawili ambao hajui walikopelekwa na anti. Yaelekea kuwa ni yatima. Kwani yeye husema kuwa baba yake alienda kwa Mungu. Husema pia kuwa mama yake hampendi. Hili huenda likamfanya kutomwamini sana Neema. Ni jukumu lako Neema kumsadikisha mwana huyu kwamba unaweza kuaminika. Mahojiano yalikamilika, nao Mwangemi na Neema wakaondoka wakitarajia kurudi kumchukua mwanao. Utulivu na fahari ya uzazi na ulezi ulimvaa Neema adhuhuri hii ya mwezi wa Disemba.
Yeye na Mwangemi walikuwa wameketi afisini mwa Anastasia wakingojea kumchukua mwanao. Tayari wamekutana naye japo kwa muda mfupi tu alipojuzwa kwao na mtawa huyu. Hata wanapomsubiri mwana huyu aletwe, Mwangemi anahisi kwamba familia yake imekamilika. Kumbe hata mja akafanikiwa vipi kielimu na kitaaluma, maisha yake huwa ombwe bila mwana, awe wa kuzaa au wa kulea, alijisemea kimoyomoyo. Sasa Mwangemi anamshukuru Muumba kwa neema hii. Anajua kuwa maisha yake yamepata changamoto mpya. Ana kiumbe ambacho kama udongo kinahitaji kufinyangwa. Anajua kwamba umahiri wake na mkewe katika ufinyanzi huu ndio utakaoamua watamkuza kiumbe wa aina gani. Nitataka mwana huyu awe muuguzi kama mimi. Wahasibu wana adha zao. Wanapima viwango vya matumizi ya kila kitu. Hata hewa yenyewe wanataka waifanyie makadirio ya matumizi. Mwangemi alimnong'onezea Neema mawazoni huku akitabasamu. Mwangemi alizinduliwa kutoka mawazoni na mlio wa kitasa cha mlango. Kisha sauti tulivu ya mtawa Anastasia, karibu, karibu kijana, keti. Mwangemi alimtulizia macho kijana huyu kama ndiyo mwanzo anamuona. Mrefu na mwembamba, mwenye sura jamali. Macho yao yalipokutana, kijana alitabasamu na kudhihirisha meno meupe pepepe ambayo yalimkumbusha binamu na rafiki yake Mwangeka. Hapo hapo nyoyo za waja hawa wawili ziliungana. Kila mmoja akawa anajisemea kimya kimya, haikosi huyu atakuwa rafiki wa dhati. Mwaliko, alisema mtawa Anastasia, huyu hapa ni Bwana Mwangemi na huyu hapa ni Bi Neema. Kama nilivyokujuza hapo awali, wamekuja kukuchukua kwenda kuishi nao kama mwana wao. Nimeisha kukwambia kuwa hawana watoto wengine. Wewe ndiye utakayekuwa kifungua mimba na pengine kitenda mimba wao. Wao wenyewe wameisha kukubali kukutunza kama wazazi, na hivyo utaweza kuendelea na masomo. Utapata marafiki wengine huko. Nitakuja kukutazama mara kwa mara. Mwaliko alimtazama Bi Neema kwa hofu iliyojaa mapenzi. Neema alirudisha mtazamo huu kwa tabasamu ambalo liliupeperusha woga na shaka ambayo Mwaliko alikuwa nayo. Aliondoka pale alipokuwa amesimama, akamkumbatia Neema na kusema, nitakwenda nawe mama. Neema, huku chozi la furaha likimdondoka, alimkumbatia Mwaliko kwa mapenzi ya mama mzazi. Alihisi kwamba aliyezaliwa upya, sasa amepata kizazi. Cheko ambalo walimwengu wamekuwa wakimchekea ati anashindwa hata kulea mimba, ati anazaa watoto wenye upungufu kwa sababu aliavya mimba nyingi akiwa shuleni, litakatika. Kitoto hiki kitakuwa mwenzi wake, kitampa mshawasha zaidi wa kufanya kazi ili kukikimu. Si hoja kuwa si chake halisi. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Mwaliko alilelewa na Mwangemi na Neema kwa tunu, tamasha na nidhamu. Aliinukiwa kuwa gulamu mwenye nidhamu ya hali ya juu. Aliwaheshimu wazazi na majirani na akiwatii walimu wake. Hata alipohitimu masomo yake ya kidato cha nne na kujiunga na chuo kikuu kusomea shahada ya isimu ya lugha, Mwangemi na Neema walijua kuwa juhudi zao za malezi hazikuambulia patupu. Walikuwa wamechangia katika kumpa tegemeo mwana wa mwenzao.